Ambaye ameandika kitabu on record ya kuchafua chama chetu kila kona, ndio leo Lema anajaribu kufikiria kwamba ateuliwe kuwa mjumbe kamati kuu. Sasa sijui hichi kitabu akishateuliwa anaenda kukichoma moto au ataenda kuandika kingine chote cha kureverse haya aliyosema kuhusu chama chetu. Hiyo pia ni swali lingine. Sasa hichi kitabu cha Nyuma ya Pazia, leo Dr. Slaa anaamini kabisa kwamba Tundu Lissu, na anampigia Tundu Lissu debe kwamba Tundu Lissu anafaa kuongoza Chadema kwa sasa na sio Freeman Mbowe. Ukisoma hichi kitabu kuanzia ukurasa wa 210 mpaka 216, kuna ukurasa hapa 5 zinazomzungumzia tu Tundu Lissu, ambapo Dr. Slaa ameandika kuhusu Lissu. Na in summary, wewe unasome sehemu moja anachosema kuhusu Lissu, alafu tuzungumze hapa kwenye hizi pages. Kwenye hizo page ninazosema, ni pale ambapo Dr. Slaa anajaribu kuzungumzia kitu kinaitwa ile list of shame. Si vijana wadogo, si kama mnakumbuka. Kuna mkutano uliwahi kufanyika sehemu panaitwa Mwembe Yanga Temeke. Hapo Mwembe Yanga Temeke, Dr. Slaa alienda na kitu kinaitwa list of shame. Ilikuwa ni list of orodha ya mafisadi, yani list of shame. Walienda nayo Mwembe Yanga. Sasa Lissu akadai kwamba yeye ndiye aliyekuwa author wa hiyo orodha inaitwa list of shame. Sasa Dr. Slaa kwenye hizo page 5 anajaribu kumdescribe Lissu kama ni mtu ambaye hasemi ukweli, ni mpotoshaji, ni kigeugeu, ni muongo kwenye hizi kurasa zote 5. Kama unapokuwa na timu ya watu ambao leo wanasema hiki, kesho wanasema kile, leo wana msimamo huu, hawa ni watu ambao hawafai tu kuongoza chama, hawafai kuongoza hata mtaa.